Naam, barabara kabisa. Taarifa ambazo zinatufikia kwenye dawati letu la habari ni kuwa waumini wa kanisa la New Life Church na wale wafuasi wa mchungaji Ezekiel Odero waliokuwa wakitumia kituo kipya cha maombi cha Maisha Mavueni mjini Kilifi sasa wanaweza kutabasamu na kusherehekea baada ya mahakama leo mchana kutoa uamuzi unaowapa uhuru wa kukusanyika tena na kuendelea kutumia kituo hicho cha New Life Center. Mahakama Kuu ya Mombasa imeamua kuwa kituo cha maombi kumradhi cha New Life kilichofungwa kwa muda katika kaunti ya Mavueni Kilifi kufunguliwa tena. Kwa mujibu wa habari zilizoripotiwa na NTV mchana wa leo, mahakama imeamuru kufunguliwa mara moja kwa kanisa lililofungwa kulingana na ripoti ya NTV. Fatuma ambaye alikuwa katika kituo cha maombi cha Mavueni kufuatia tukio hilo alithibitisha kuwa wiki hii ilikuwa wiki takatifu ya Pasaka na kanisa ilibaki tupu kwa hofu ya kukamatwa na polisi ambao walijaribu kuhudhuria eneo hilo. Polisi walikuwa wamefunga kanisa hilo kwa muda baada ya mchungaji Ezekiel Odero kukamatwa ili kuruhusu uchunguzi zaidi. Wakili wa mchungaji Ezekiel, Dastan Omari, aliambia mahakama kuwa baada ya uchunguzi na msako wa DCI wa saa 7 ambao ulifanywa katika kanisa hilo, hakuna chochote kilichopatikana kumhusisha na shughuli mbovu za mchungaji Mackenzie. Akizungumza na wanahabari kutoka kituo cha maombi cha Mavueni huko Kilifi, Askofu Muiru alimtetea Kasisi Ezekiel dhidi ya mashtaka ya utakatishaji fedha, ulaghai, ukatili wa watoto na mauaji ya halaiki ambayo kasisi huyo alikuwa akikabiliwa nayo katika mahakama hiyo ya Mombasa. Alikanusha habari zilizoenea za kuhamishwa kwa waumini wapatao 100 kutoka kituo cha maombi cha Mavueni kama ilivyoripotiwa mara baada ya kukamatwa kwa mchungaji huyo Ezekiel Odero. Askofu Muiru alisema haijawahi kutokea na hakuna aliyehamishwa. Askofu huyo aliongeza kuwa ukweli kwamba hakuna mtu ambaye ameibuka na tuhuma dhidi ya mchungaji Ezekiel kama ilivyokuwa kwa kesi ya Mackenzie inathibitishwa kuwa mchungaji Ezekiel sasa hivi hajafanya kosa lolote. Mchungaji Ezekiel atasalia kwa usiku mmoja zaidi katika seli ya polisi akisubiri uamuzi wa mahakama siku ya kesho iwapo ataachiliwa kwa bondi au ataendelea kuzuiliwa. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, maoni yako ni yapi kuhusiana na uamuzi wa mahakama ya kuweza kufungua kanisa la Pastor Ezekiel Odero? Uwanja huu wa comment section ni wa kwako na kuachia ili uweze kushiriki maoni yako nasi.